Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Je, mnajua kile ambacho kimewaleta mahala hapa?
Ndio, mimi najua.
Mimi sijajua. Nini Brian tumeita?
Beka, wale watoto umewaacha wakiwa hali gani?
Watoto wako salama, nimewacha kwa nyumba. Hawakuwa na neno lolote, jambo lolote mbaya.
Leo tuko na kazi ngumu zaidi,
Ngumu.
itahitaji muwe na moyo wa ushujaa ndani yenu, maana kuna mtoto ambaye anateswa mahali na mmoja ameweza kumalizwa. Jukumu letu ni kuhakikisha ya kuwa tumemnasua yule mtoto kutoka kwenye mikono ya wale mashetani. Natumai Brian anafahamu hilo.
Ndio, nafahamu kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Natumai ya kuwa pia imani yenu si finyu, ikiwemo Beka, kwa maana Brian nimeona ana imani. Imani yako iko vipi, Beka?
Niko vizuri, niko vizuri.
Upo tayari kwa ajili ya kila jambo?
Kwa ajili ya kusaidia watoto hiyo niko tayari kila saa.
Nafurahishwa zaidi kwa ajili ya ushujaa na ukakamavu kama huo. Ndiyo maana mliweza kuteuliwa, kwa maana katika dunia hii imani yenu ndiyo iliyofika mbinguni kama manukato ya kupendeza na hekima ambayo hailinganishwi. Naomba mnifuate. Kaeni kama watu wa vita.
Gloves, gloves.
Natumai mpo sawa, maana kuna vita ambavyo ni vya damu na kuna vita vya kiroho. Hivi ni vya damu.
Kwa sawa.
Ee Mungu, tuongoze kwa mwanga wako. Nifuateni.
Vitu zenyewe ziko wapi? Cameraman anapita na nyuma bwana. Utapigwa huko ni mbele unaenda. Vita.
Subirini. Nahisi wanakwepa, lakini hawana lao, maana leo lazima tuweze kuwapata. Wanajaribu kila wawezalo, bali upanga wa Mwenyezi Mungu ni mkali pande zote mbili na unakata kuwili.
Yes, tuko tayari sisi.
Tuko tayari. Ako wapi huyo mtu tumchinje chini?
Tuko tayari. Tayari.
Si kazi rahisi kama mnavyodhania, nami siruhusiwi kuzungumza zaidi, maana hiyo si kazi yangu. Kwa hivyo tuzidi kuwatafuta katika msitu huu.
Tunaenda na njia gani?
Tupite hii njia. Na nikawambia muende mbele yangu. Naonea huruma, maana kama hamtaongozwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mtaisha. Kwa hivyo kaeni Muongozwe na Mungu.
Chukua mti. Wewe ujipanga. Mti.
Naomba uchungulie mahala hapa,
Uchungulia.
maana harufu ya damu inanuka, damu isiyo na hatia yoyote inanuka. Mnaona nini hapo?
Kuna lolote, hakuna lolote pale.
Kuna chochote.
Kuna damu ya mtoto ambayo inanuka mahala hapo, mtoto ambaye ni yatima,
Kuna damu kuja.
mtoto asiye na hatia,
Naona kichwa ndio hiyo.
kiumbe cha Mwenyezi Mungu
Moja.
Wazee walimuua.
ambacho hakikukosea yeyote, bali wanadamu wenye ukatili wanafanya kazi ya kuangamiza viumbe vya Mungu na kuwatesa wanyonge, maana wanaona hawana watetezi.
Tutafanya.
Achaneni na hayo, tuendelee na safari.
Napita hivyo.
Ndio mtu amepita hivyo.
Kai.
Ndio amepita pale.
Tule.
Kama mnavyoona, hayo ni mapepo
Sin in the name of Jesus Christ. Sin in the name of
za giza, hazitakubali tukamilishe kazi hii, lakini msitie shaka kwa hilo, msiwe na hofu.
Abraham.
Kama mnapoona damu ilikuwa mahala hapo, bali kuna damu nyeusi,
Abrayo, Abrayo.
damu nyeusi iliyomwagika mahala hapa, damu ambayo
Abrayo. Abrayo, toka nyuma ya cameraman, kuja. Kuja, kuja hivi, kuja hivi.
naomba muwe na umoja katika kazi hii ya Mwenyezi Mungu. Tunakubaliana kwa hilo,
Ndio.
Tunakubaliana.
msitie shaka, maana kazi tutaikamilisha. Wanasema siku zote mwenda pole hajikwai. Kwa hivyo naomba muwe na ujasiri na utulivu wa nyoyo.
Kuna ujasiri Bwana. Ujasiri Bwana. Ujasiri Bwana.
Subirini mahala hapo.
Sawa.
Kuna ujasiri Bwana. Tunangoja. Naona jamii natafuta nani? Kitu ya kuvunja vunja. Tafuta kitu ya
Na change tengeneza maji.
natafuta nani? Tafuta kitu ya kuvunja. Kwani Clone ameenda?
Nasema tumekuja kwa vita. Sasa wewe ndio tuko kwa vita katikati.
Tutafanya aje?
Ninyi vijana, mbona mnahangaika?
Yes, yes, Clone.
Kimo cha Mwenyezi Mungu kitu tumekuja.
Kama vile nilivyowaambia, kazi hii inahitaji utulivu wa nyoyo, maana kazi ya Mwenyezi Mungu huwa haina haraka. Na nawapeleka kwa njia ya utaratibu zaidi, ili muweze kujua msitu huu una nguvu za giza ambazo hazitaki muweze kukamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Nimewaacha mahala hapa ili nione umoja wenu uko vipi. Hampaswi kubishana kwa lolote, maana Mungu hapendi mahala palipo na kelele. Anapendezwa na amani ya nafsi na nyoyo zenu. Langu ni kuwafunza kwanza, ambao si kazi yangu mimi, bali nahisi mnahitaji hekima zaidi kufahamu kazi ya Mwenyezi Mungu. Naomba tupite upande huu, maana nahisi harufu ya damu.
Damu tena. Damu tena. Hawa watoto wanajua sana. Tena kuja hivi, kuja hivi kama.
Naomba mtafute kitu chochote kilicho mahala hapa, Niletee.
Mimi niko hapo. Eh. Chukua. Anaweza shika. Clone.
Hayuko, ameenda.
Ndio clone.
Mna nguvu za kila aina za kushika vitu vyovyote, maana mmeteuliwa na Mwenyezi Mungu.
Eh.
Msiwe na shaka, huo mti ambao umeushika una nguvu za kichawi na una harufu mbaya zaidi na vilio vya watu wasio na hatia na watoto wasio na hatia yote. Basi hiyo ni ya kuhakikishia kuwa imani yenu inazidi kukomaa.
Clone, ndio wale watu. Kuna watu pale. Clone, kuna watu pale.
Nashukuru sana, maana naona mmeweza kufunguliwa macho.
Brown unaweza ona kitu. Brown unaweza ona kitu.
Tunaona kama mtu amekaa hapo.
Naomba kama mnavyoona, hawa ndio niliokuwa nawaeleza. Ndio maana nilikuwa nataka muwe na imani ya kutosha.
Yaani watandiki.
Nenda ukaleta ujumbe kile ambacho unaona, bali uende kwa njia ya utaratibu.
Shika, shika. Shika. Ndio wale.
Ukienda huko, najua mahala tutakapowashika, msiwe na wasiwasi, maana bado kazi ipo.
Sawa, ameendaje?
Siwe na hofu, kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa.
Shika. Shika. Senda huko Brayo. Senda huko.
Nafurahishwa kwa hilo. Sio upande huu, unaona nini hapo?
Eh. Sasa tutafanya aje clone? Kwa sababu wameweza kutoroka.
Hawajatoroka, mbio za sakafuni huishia jangwani. Hawa tutawapata tu muda si mfupi.
Acha kutangulia mclone. Acha kutangulia clone.
Sio mwepesi wa kufanya jambo, usije ukajitia kwenye mashaka. Nataka niwaambie jambo, mkiwashika muwalete. Kazi yangu ni kukata kichwa.
Tutakupata wapi?
Utanipata. Subiri.
Clone.
Pumzike tu kwanza.
Clone ananistress tu bwana. Guys, tena kwambia tunapitianga magumu.
Pumzike tu kwanza.
Pitianga mambo mengi sana tukiendelea kungoja clone. Pitianga magumu sana. So guys, mtuombee. Tunasikia kuna mtoto tunafaa tu clone. Nasikia kuna mtoto tunafaa bado tunafaa tumuokoe. So sasa tuone itaenda aje. Tuone how it goes.